Hata nilipopatwa na shida ama kupambana na changamoto mbalimbali, Mzee Mkapa hakuniacha. Hakuniacha kamwe, hakutaka nianguke. Alinilea kama mtoto wake. Saa nyingine machozi huwa yanakuja, lakini hata Mkapa Kikwete nilimuona analia siku ile, kwa hiyo msinishangae mimi. Na Kikwete ni kanari, lakini naye aliyatoa machozi, kwa hiyo msinishangae shangae sana. Unajua kifo saa nyingine huwezi ukakivumilia. Lakini niseme kweli, Mzee Mkapa alinilea kama mtoto wake, na anasema kweli wakati wote alikuwa akinionyesha upendo mkubwa sana. Hivyo basi kuondoka kwake ni pigo kubwa kwangu, kwa vile nimempoteza mtu muhimu sana katika maisha yangu. Kusema kweli, nilikuwa nimemzoea sana Mzee Mkapa, na naamini kila Mtanzania alikuwa akifurahi na kujisikia faraja sana kila alipokuwa akimuona Mzee Mkapa pamoja na marais wenzake wastaafu, Mzee Mwinyi na Mzee Kikwete. Walikuwa ni kama mapacha. Leo hapa Mkapa hayupo. Nimesikitika kuwaona wamebaki wawili tu. Hii inaumiza sana, inaumiza sana.